Billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu na leo hii nitazungumzia sifa nne za Waislamu wenye mafanikio ya juu katika mafundisho ya sura Al-Kahf. Dada zangu katika iman, imepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika fadhila za sura ya Al-Kahf ni kwamba mwenye kusoma sura Al-Kahf siku ya Ijumaa atakuwa na nur itakayomulika kuanzia Ijumaa moja hadi nyingine. Na haya yametajwa na Mustadrak Al-Hakim katika sahihi ya Targhib na Tarhib na ni hadith nambari yani 736. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kusoma sura Al-Kahf kila wiki siku ya Ijumaa. Hikma moja inayotajwa mara kwa mara ni kwamba hadithi nne zinazopatikana katika sura ya Al-Kahf zinazungumzia mitihani na misukosuko minne, yani fitan ambayo wanadamu wote wanakabiliana nayo, naye ni fitna ya dini, fitna ya elimu, fitna ya mali na fitna ya uwezo. Dada zangu katika imani, sura hii hutumika kama ukumbusho wa kila wiki kwamba lengo letu kuu ni akhera na kwamba tusiruhusu fitna hizi zitusumbue au kutukosesha malengo yetu ya akhera. Nyingine ni kwamba Dajjal atakuja na kuwa yani jaribu watu wote walio hai kwa fitna hizo hizo, na kwa hakika kuhifadhi aya 10 za mwanzo kutoka kwenye sura hii ya Al-Kahf itakuwa ni kinga dhidi ya Dajjal. Haya yamethibitishwa dada zangu katika iman katika hadith kutoka kwa Abu Al-Darda radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mwenye kuhifadhi aya 10 yani za mwanzo wa sura Al-Kahf atalindwa kutokana na Dajjal. Haya yamepokewa na Imam Muslim katika sahihi yake na ni hadith nambari 809. Dada zangu katika imani, sifa hizi nne ni sababu ya mafanikio ya juu ya Muislamu, ya Waislamu yani. Aidha, Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwamba mafanikio haya yatakuwa malipo bora ambayo yatawafurahisha waja wake siku zote. Ameyasema haya Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Al-Kahf aya ya 2 hadi ya 3, baada audhu billahi minash shaitani rajim. Wayubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada, na wabashirie waumini watendao mema kwamba watapata ujira mzuri wakae humo milele, tofauti na mafanikio ya muda yanayopatikana dada zangu katika imani katika dunia hii. Dada zangu katika imani, tukiziweka sifa hizi nne kwa watoto wetu na kwa vizazi vijavyo na kwetu sisi wenyewe, basi inshallah watakuwa au tutakuwa sote tumezilinda yani dunia na akhera zetu. Dada zangu katika imani, sifa ya kwanza ni imani thabiti isiyotikisika. Katika hadithi ya kwanza katika sura ya Al-Kahf, vijana wa pangoni, kundi la vijana linalokabiliana, tunaona yani imezungumzia kundi la vijana linalokabiliana na fitna ya dini. Wanateswa kwa sababu ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala tu, ambayo ni kinyume na iman ya kipagani, yani ya pagans za mji wao. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba waliposimama na kusema kama ilivyokuja katika Quran sura Al-Kahf aya ya 14, walisimama wakasema kama ilivyokuja baada audhu billahi minash shaitani rajim, warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Na tukazitia nguvu nyoyo zao waliposimama na kusema, Mola wetu ni Mola mlezi wa mbingu na ardhi, hatutamuomba Mungu yoyote badala yake. Basi bila ya shaka tungelisema uliopindukia. Dada zangu katika imani, kutokana na vitisho walivyovipata vijana hawa Waliamua kuondoka katika mji wao kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kulinda imani yao. Hadith inaendelea na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala aliwalinda vijana hawa kwa kuwafanya walale pangoni kwa muda wa miaka 309 baada ya kuziacha familia zao, mali zao, jamii yao na maisha yao yote nyuma, ili tu wasipoteze nini? Imani yao. Dada zangu katika imani, katika hadithi hii ya kwanza, vijana hawa walionyesha sifa ya imani isiyotikisika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala daima hutimiza ahadi yake, na Allah subhanahu wa ta'ala yani ana uwezo kamili juu ya kila kitu. Walielewa vizuri sana yani kile Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye angeufundisha umma wake. Hao vijana walielewa, na ambayo ni kama ilivyokuja katika yale mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, mcheni Mwenyezi Mungu na atakuhifadhini, mcheni yeye na mtamkuta karibu yenyu. Ukiuliza muombe Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa unahitaji msaada tafuta kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na jueni kwamba kama kuna jueni kwamba ulimwengu wote ungekusanyika ili kuwasaidia, hawangeweza kuwasaidia isipokuwa kama Allah subhanahu wa ta'ala angeandika hayo au angetaka hivyo. Na lau ulimwengu wote ungekusanyika ili kukudhuruni, hawangeweza au hawatakudhuru ila kama Allah subhanahu wa ta'ala angelitaka au angeliandika. Haya dada zangu katika imani yamepokewa na Imam At-Tirmidhi. Sifa ya pili kama ilivyokuja katika sura hii ya Al-Kahf ni sifa ya unyenyekevu. Katika hadithi ya pili katika sura hii sura Al-Kahf, Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia kisa cha mtu wa bustani mbili na fitna ya mali. Mtu huyu katika mazungumzo na jirani yake mwadilifu anaanza kumdharau jirani yake na kujigamba jinsi alivyo na mali nyingi kuliko yeye. Anadai kwamba kiburi, kiburi katika imani yake kwamba kwamba mali yake haitapungua kamwe na kwamba haamini siku ya hukumu, yani siku ya Kiyama. Na jirani yake mwadilifu anamshauri kushukuru na kunyenyekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi inaendelea, yani Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia jinsi mabustani na mali za yule mtu mjeuri zilivyoharibiwa. Dada zangu katika imani, katika hadithi hii ya pili, jirani wa yule mtu wa bustani mbili alionyesha sifa ya nini? Alionyesha sifa ya unyenyekevu, na alikuwa mnyenyekevu na mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unyenyekevu wa kweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuja tu wakati mtu ana imani ya kweli. Jua yani ni nani Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu wa kweli, na uelewe yani nafasi yako dhaifu na ya muda katika ulimwengu. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ametuonya kuhusu kinyume cha unyenyekevu ambaye ni kiburi, kwa kusema hatoingia peponi yule ambaye ndani ya moyo wake mna uzito wa chembe ya kiburi. Kiburi, dada zangu katika imani, ni kukataa haki na kuwadharau watu. Ujeuri, dada zangu katika imani, unaweza kupelekea mtu kuangamia duniani na akhera. Ama sifa ya tatu kama ilivyokuja katika sura hii tukufu, sura Al-Kahf, ni kutafuta. Sifa ya tatu ni kutafuta ilmu yenye manufaa. Katika hadithi ya tatu, dada zangu katika imani, yani kuhusu fitna hii ya elimu, yani katika hadithi hii ya tatu tunajifunza kuhusu fitna hii ya elimu kupitia yani safari ya Musa alayhi salam akiwa na Khidri.
Ili kuelewa hadithi hii, dada zangu katika imani kikamilifu, tunahitaji kurejelea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyoripotiwa na Imam al-Bukhari kuwa siku moja Musa alayhi salam alisimama na kuhutubia Bani Israil. Aliulizwa ni nani aliyekuwa msomi zaidi kati ya watu, akasema mimi. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamuhusia kwenda pahala pa kukutana panapokutana yani bahari mbili, atamkuta mja wake mwenye elimu kumshinda. Dada zangu katika imani, katika hadithi hii ndefu katika Sahih al-Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa maelezo zaidi kuhusiana na hadithi hii. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumuonya na kumnasihi Musa alayhi salam, mara moja akanyenyekea, yani alinyenyekea na kwenda kukutana na kujifunza kutoka kwa Khidr alayhi salam, nabii wa yani Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Musa alayhi salam kwenda kuitafuta hiyo ilmu na kukutana na Al-Khidri, yani kwa taifa, katika taifa lingine. Na pamoja naye Musa alayhi salam alipomkuta Al-Khidri alipoelezwa kuwa akienda mahali panapokutana bahari mbili atamkuta. Kwa hivyo alipomkuta Al-Khidri alayhi salam, Musa alayhi salam akapata mwanga wa jinsi Allah subhanahu wa ta'ala hulinda na kuwahurumia watumishi wake kwa njia ambazo yani hatuwezi hata kuzielewa. Katika hadithi hii ya tatu, dada zangu katika iman, Musa alayhi salam alionyesha tabia ya unyenyekevu katika kutafuta ilmu, kwani ni wale walio na unyenyekevu ndio ambao wako tayari kukiri makosa yao, kukubali kwamba wanahitaji kujifunza zaidi, na wako tayari kadhalika kufanya mapambano ya kutafuta, yani kuweka juhudi zaidi, yani ya kutafuta walimu na kujifunza kutoka kwao. Dada zangu katika imani, wengi wetu kama kawaida wana mazoea au tuna mazoea ya kutafuta taaluma kama vile udaktari, sheria, uhandisi na taaluma zingine zinazoheshimika na zinazo yani lipa vyema. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapomtakia mtu khair humpa ufahamu wa nini? Wa dini. Haya yamepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Kama vile dada zangu katika iman tunavyofuatilia ubora katika elimu yetu ya kilimwengu, kadhalika tunapaswa pia kutafuta kwa uchache sana ubora katika ujuzi wetu wa dini yetu. Wengi wetu ikiwa hatuwezi kuwa yani wana vyuoni au Muslim scholars, basi tunapaswa kujua misingi ya dini yetu vizuri na misingi ya maeneo maalum tunayojishughulisha nayo mara kwa mara. Mfano, mtu anayejishughulisha na biashara na pesa anapaswa angalau kuwa na ujuzi wa kufanya kazi, kujua hukumu za biashara baina ya halal na haram. Na ikiwa kadhalika tunataka kupata ujuzi kikweli, inahitaji jitihada, ustahimilivu, unyenyekevu. Kwa hivyo Musa alayhi salam alilitambua hili, ndio maana alisafiri kukutana na Al-Khidr alayhi salam. Na kusafiri katika zama hizo, dada zangu katika imani, kulikuwa yani kunafanywa kwa miguu au kwa mgongo wa mnyama, akiwa mtu yani wakati mwingine anajikuta amelala msituni, na hakukuwa na hoteli za kifahari kama ilivyo wakati huu au zama hizi. Hata hivyo, Musa alayhi salam bado alijipa moyo na juhudi kubwa ya kukutana na Al-Khidri alayhi salam, kisha akabaki huko na kuendelea kusafiri na Al-Khidri alayhi salam. Yote haya yalikuwa ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupata ilmu zaidi yenye manufaa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufahamisha hayo pale aliposema, mwenye kushika njia ya kutafuta ilmu, Mwenyezi Mungu atamsahilishia njia ya kwenda wapi? Peponi. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Sifa ya nne, dada zangu katika imani, kama ilivyokuja katika sura hii Al-Kahf, ni kuwahudumia wanadamu. Katika hadithi ya nne ya mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kuhusu Dhulqarnain, mfalme mwadilifu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Quran sura Al-Kahf aya ya 84, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa, tuliweka nguvu zake katika ardhi na tukampa njia ya kufikia kila kitu. Dada zangu katika imani, hapa tunajifunza kuhusu fitna ya nguvu. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kuhusu safari za Dhulqarnain na jinsi angesaidia au alivyosaidia jamii mbalimbali alizoshirikiana nazo. Wakati wa mwisho wa safari zake ambazo zimetajwa, tunafahamishwa kuhusiana na kundi la watu walioishi karibu na makabila ya hatari ya Yajuj na Majuj. Dhulqarnain alikuwa na ugumu mkubwa sana wa kuwasiliana na kundi hili la watu, kwani walikuwa ni watu wa shari. Hata hivyo, Dhulqarnain alitumia muda na juhudi kufanya kila awezavyo kuelewa mahitaji yao na kuelewa kwamba Yajuj na Majuj walikuwa wakisababisha nini matatizo makubwa katika ardhi yote. Hivyo, kwa msaada ya watu hawa, Dhulqarnain aliweka kizuizi kikubwa baina yao na Yajuj na Majuj, akiwatenga Yajuj na Majuj nyuma yake. Kundi lililojitokeza na yani baada ya kutekeleza baada ya kutekeleza kuweka kizuizi hile, kundi lilijitokeza na kumlipa na kumtunza Dhulqarnain, lakini Dhulqarnain akajibu kama ilivyokuja katika Quran sura Al-Kahf aya ya 95. Qala ma makkanni fihi rabbi khairun fa'inuni biquwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. Uwezo ulionipa Mola wangu mlezi ni bora kuliko kodi yoyote au malipo yoyote. Dada zangu katika imani, baada ya kukamilika kwa kizuizi hicho, Dhulqarnain alisema kama ilivyokuja katika Quran aya 98, qala hadha rahmatun min rabbi fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqan. Hii ni rehma itokayo kwa Mola wangu mlezi, lakini itakapokamilika ahadi ya Mola wangu mlezi, yani atakibomoa kizuizi hiki katika ardhi. Hakika ahadi ya Mola wangu mlezi ni nini? Ni kweli. Dada zangu katika imani, kuachiliwa kwa Yajuj na Majuj kuiteka ardhi karibu na mwisho wa wakati ni moja ya alama kuu za siku ya Kiyama kama ilivyo yani andikwa katika vitabu vya hadith vikiwemo Sahih Muslim. Na katika hadithi hii ya nne, dada zangu katika iman, na ya mwisho, Dhulqarnain alitumia ujuzi na uwezo aliobarikiwa au aliojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na akautumia kutimiza nini mahitaji ya wanadamu, akajenga moja kwa moja juu ya sifa ya tatu ambaye ni nini? Ni sifa ya kutafuta ujuzi au ilmu. Kwa hivyo Dhulqarnain hakujiwekea elimu aliyokuwa nayo na kujinufaisha nayo mwenyewe, bali aliitumia kuwanufaisha wengine, kama vile yani alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake kuwa Mwenyezi Mungu humsaidia mja maadamu anamsaidia ndugu yake. Yani Allah fi auna al-abd maadama al-abd fi aun akhihi. Yani hadithi hii yani imepokewa na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, ni nini mafanikio ya kweli? Mafanikio ya kweli, dada zangu katika imani, ni kwamba mwishoni mwa sura hii, ikiwa tunaweza kuingiza sifa hizi nne katika maisha yetu na maisha ya watoto wetu, Allah subhanahu wa ta'ala atatukumbusha yani mafanikio ya kweli ni nini, kama yani ilivyokuja katika Quran sura Al-Kahf aya ya 107 hadi 108. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha ni nini maana ya mafanikio kwa kusema kama ilivyokuja katika aya hizi ya 107 hadi 108, innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Hakika wale walioamini na wakatenda mema watakuwa na mabustani ya peponi, humo watakaa milele, hawatatamani kutoka humo kwa uhamisho wowote ule.
Dada zangu katika imani, ni muhimu kutambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametaja Jannatul Firdaus al-A'la, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba Al-Firdaus ndiyo sehemu ya juu kabisa ya pepo na kitovu chake na bora kabisa. Kwa haya yamepokewa na Imam At-Tirmidhi. Dada zangu katika imani, kila wiki tunaposoma sura Al-Kahf tukumbuke njia ya mafanikio ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupa katika sura hii ya Al-Kahf. Tukiweza kuzilea, kuzikuza sifa hizi nne za iman thabiti, unyenyekevu, kutafuta elimu yenye manufaa na kuwahudumia wanadamu kati yetu, yani familia zetu na watoto wetu na jamii zetu, insha Allah tutaingia katika daraja la juu kabisa ya pepo na kubakia humo milele. Daraja ya juu kabisa ya pepo ipi? Ya Firdaus al-A'la. Shukran jazila wa barakallahu fikum.